Kwa hiyo sisi tunachukua kidogo sana, mamlaka kidogo sana kutoka kwenye mamlaka yake ili tuweze kuyatumia kwa ajili ya vile mwenye mamlaka alivyoanzisha. CCM oye! Serikali ya Dr. Mama Samia Hassan Suluhu. Niwapongeze kwa nafasi zenu na kwa kuwa kwenu hapa. Nina ruhusu kuwepo na chama, wakaruhusu kuwepo na umoja wa kina mama, wakaruhusu kuwepo umoja wa vijana, wakaruhusu kuwepo jumuiya ya wazazi. Lengo kubwa ni ili kupata mianya mingi ya kuleta utekelezaji wa ilani ya chama. Sisi tupo hapa kwa kofia ya jumuiya ya wazazi, lakini tupo pia kupitia Chama cha Mapinduzi. Hebu tuangalie dhamira ya chama kutengeneza vyanzo vinne kwa ajili ya kuweza kuisaidia serikali, na uwepo wetu sisi katika nafasi zetu ni alama, ni alama inayopaswa kuishi, ni alama inayopaswa kukua. Kwa nini tunasema ni alama inayopaswa kuishi na kukua? Kama mnavyojua, tuna vyama vingine tunavyoshindana navyo, na ukijitambua wewe ni mwenyekiti wa tawi, ukitambua wewe ni mjumbe wa tawi, ukitambua wewe ni mwanachama wa chama, alafu siku zinavyozidi kwenda wanakuja watu wengine wanakutoa kwenye kiti ulichokikalia. Watu wengine kwa maana ya chama tofauti na Chama cha Mapinduzi. Je, ikitokea hivyo wewe utajihukumu vipi? Sasa katika kufikiria mbaya, ndio maana pakawepo na hizi jumuiya tatu ndani ya Chama cha Mapinduzi. Sasa kama tulivyozungumza, lengo la sisi kutembea, lengo la sisi kukusanyana hapa, lengo kuu ni moja. Lengo kubwa ni kuendelea kushika madaraka kupitia Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Tunapaswa pamoja na viongozi wetu wa chama wanatutembelea, viongozi wetu wa kata wanatutembelea, tunapaswa kufikiria kila wakati. Kama nilivyosema, tunapaswa kufikiria zaidi jinsi gani ya kuweza kuongeza idadi ya wanachama. Tusiishie kukutana hapa, tusiishie kufungua matawi, tusiishie kucheza na kufurahi. Tufurahi baada ya kuongeza idadi ya wanachama. Niwaambie ndugu zangu, wanachama wenzangu, viongozi wenzangu, niwaambie mwaka 2024 una 25 unakaribia, sio mbali sana, lakini kazi tulionayo kubwa kwa leo ni kujiandaa, tusije tukasikia kata ya Mzimuni imechukuliwa na chama fulani. Tafadhali, kama tulizoea kwenda kwa mteremko, sasa hivi tufikirie, tuanze kuungua jua, tuanze kupanda mlima ili tupate matokeo mazuri yaliyoko mbele yetu. Kwanza tumepata taarifa za utekelezaji kupitia mwakilishi wa chama, tumemsikia Mheshimiwa diwani amezungumza. Tunapotembea sisi tunaangalia pia wale viongozi wetu wa jumuiya wametekeleza kwa kiwango gani ilani za chama, maelekezo tunayopokea juu na tunayoyaleta chini. Tunapopokea maelekezo, hatuna uwezo wa kufanya utekelezaji sisi wilaya. Uwezo wetu wa kutekeleza ni kuonana nanyi Kuwapa maelekezo, kama ni mbinu, kuwapa mbinu, kuwapa ushawishi, kuwapa ushauri, ili na ninyi mkatekeleze. Ninyi nanyi mnatekeleza kwa kwenda chini zaidi. Sasa tunapopita tunaangalia utekelezaji wa yale tuliyokubaliana ukoje, na ndio maana tukifika kwenye kata tunataka tupate maelezo. Lakini ninafurahi kama ambavyo nimesikia vikao mmekaa, na msitegemee kukaa vikao vya kikatiba tu. Kama kuna vikao vingine vya kuharakisha tunachokihitaji vikaliwe, ili kuweza kujihakikishia nafasi nzuri zaidi. Kuelekeza hii iambatane na ufaulu wa shule zetu. Watoto wetu wanapokwenda kusoma shuleni, alafu shule zetu zinapata alama za mwisho mwisho, wewe ukiwa baba kwenye shule ile, wewe ukiwa mdhamini kwenye shule ile, ukiwa kiongozi kwenye shule ile, au ukiwa mama mwenye mtoto katika shule ile, haileti afya ya akili. Sasa ni namna gani kupambana na hivi vitu? Kuna ngazi, ngazi, ngazi. Ni vizuri kuhakikisha tunashirikiana na makatibu wetu wa EMA wa kata, watashirikiana na viongozi wao wa wilaya, na ikiwezekana basi viongozi wa wilaya kwa kushirikiana nao watatembea zaidi katika nafasi inayofaa kuhakikisha dosari zilizoko kwenye mashule yetu yanayosababisha ufaulu unakuwa mdogo basi zinashughulikiwa. Lakini msipochukua hatua, tutaendelea kusikia matokeo ya mwisho mwisho. Sina records kwamba kuna shule imekuwa ya mwisho, lakini ninazungumza kama mzazi, ninalizungumza kama mwenyekiti kwamba kila anayehusika asimame kwenye nafasi yake kuhakikisha mema tunayoyatamani tunayapata. CCM oye! Kwa sababu wanachama 3000 ni wengi sana, lakini ninapata mashaka. Je, hawa wanachama 3000 tumeambiwa 1000 na kidogo wapo wazazi. Manake wakiwa wanachama wazazi lazima ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Kama tuna wanachama 1600 au 800 tunaosema ni hai wanaoendelea kushirikiana na uongozi wa jumuiya, maana yake tunafanya vizuri. Lakini nitapendezwa sana iwapo kama risala ilivyoeleza ndivyo ilivyo, na kama ndivyo ilivyo, kumbe tunaweza kufanya mambo makubwa zaidi, tukaenda 3000, 3500, 4000 na kuendelea. Ni rai yangu viongozi muendelee kufanya uhakiki zaidi, haswa kwa lengo la kutokupata aibu ya miaka michache ijayo. CCM oye! Sisi tulipokuwa tunafanya kampeni tulikuwa tunafikiria sana miradi, na kati ya ahadi tuliyotoa ni ahadi ya uanzishwaji wa miradi, na tukasema tutaanza na kata mbili. Katika risala tuliyoisikiliza bado haijatoa kwa weledi kwamba tayari tuna eneo lililoko tayari kwa ajili ya kufungua mradi. Sasa ni waombe viongozi wetu kama ambavyo tuliagiza, wakati mwingine inabidi tuagize kwa ukali kidogo, lakini kwa sababu sisi wote ni watu wazima, tunaomba sisi viongozi wa wilaya tutahakikisha eneo hilo tutalikagua kwa ajili ya jambo la mradi tuliouzungumza ili mradi uanze. Lakini tumependekeza na tumeeleza pia na tumeshauri kutoka katika kata nyingine tulizozitembelea. Tunahitaji kuwa na mradi hata kama ni wa kuuza maandazi kwa kila tawi, hata kama ni wa kuuza matofali, miogo, kuuza chochote, lakini tuwe na mradi wa chama, tuwe na mradi wa jumuiya. Hata kama utakuwa ni mradi wa kukopeshana fedha, lakini uasesiwe vizuri, usilete migogoro, ili mradi kuhakikisha tumekuwa Na mradi kwenye kila tawi. Tutakapokuwa na miradi kwenye matawi, kwanza yatatupa sapoti ya kuongeza idadi ya wanachama. Watu watakaosikia kwamba tuna miradi watatamani kuungana nasi. Sambamba na hilo, namna ya kuwapata wanachama wapya, sisi lazima tuwe mifano bora, watu wenye mfano bora kwenye jamii, katika maisha tunayoishi yakiwa yamebeba matendo yetu, ili yawavutie majirani zetu kutamani kuungana na sisi. Tusipokuwa makini katika hilo, tutakuwa tunajitenga na wale watakuwa wanajitenga nasi. Kwa hiyo tujenge mahusiano mazuri, mienendo yetu iwe mizuri, ushawishi ujengwe wenye weledi, wenye mbinu nzuri, ili kuweza kuwawini watu ambao hatuko karibu nao waweze kuwa wanachama. Sambamba na hilo, tutakapofanikiwa kuwa na miradi, tunatarajia tuweze kuipeleka wilaya ya Kinondoni katika nafasi ya juu kitaifa. Kama hatuna miradi, hatuwezi kuwa mfano mzuri wa kuigwa. Kwa tunapokazana miradi, miradi, miradi itakayotokana na malezi mazuri yatokanayo na sisi, tutakuwa tumepeleka taswira nzuri taifani inayotoka Kinondoni. CCM oye! Tunapotembea kwenye ziara tunakutana na mambo mengi. Kwanza tunakutana na upinzani kati ya viongozi na viongozi katika kata. Tunakutana na kuto kukubali matokeo ya uchaguzi. Tunakutana na baadhi ya viongozi wengi kurithi maadui. Mimi ninafikiri katika ubora wetu lazima tujifunze kurithi mambo mazuri. Tusidanganywe jamani. Tusiwe wanasiasa wepesi wepesi wa kusikia na kuelekea bila kufanya utafiti. Tunaporithi maadui wa wenzetu, tunatengeneza wakati mgumu wa kutekeleza maazimio yetu, kwa sababu yanasababisha kuto kukutana na viongozi tunaopaswa kukutana nao, yanasababisha kuto kuwaalika wajumbe tunaopaswa kukutana nao ili kujadili mustakabali wa jumuiya au mustakabali wa chama. Kwa kati ya jambo tunalolizungumza, tuwe makini ili tusirithi mambo mabaya. Badala yake tujitahidi kutengeneza marafiki wapya, wale waliokuwepo na wapya, tuweze kupata idadi kubwa ya watu wanaoweza kushiriki na sisi katika kukiboresha Chama cha Mapinduzi. CCM oyee! Wa matawi tuliahidi vitambulisho. Ninafikiri kwa utaratibu tumeshaanza kuandaa vitambulisho kwa wale ambao walileta taarifa zao, na tuombe tutakapokuwa tumemaliza kikao, basi utaratibu utatolewa na katibu wa wilaya jinsi ya kupata vitambulisho vile ambavyo tulishaanza kuvitengeneza. CCM oyee! Jumuiya zipo na ninafikiri katibu wa kata atahusika kulisimamia hilo. Kama zilikuwa hazijawafikia, basi katibu amesikia na atahakikisha amelisimamia ili zifike kwenu kwa wakati. Kadi zipo ofisini, katibu wa wilaya ametuambia na katibu wa kata yupo. Pongeza sana kwa sababu ya namba ambazo zinaonekana. Kama ambavyo nimezungumza kupitia risala Ya uwalani ndicho nachokizungumza. Yale niliyoyazungumza kuhusiana na uwalani ndiyo hayo ninayoyaleta kwenu ninyi wana migration. Na vile vile haya mlioyaeleza kwa maana ya vifaa vya mazoezi, mimi nimekubaliana nanyi na vitaletwa kupitia mwenyekiti wa kata yetu akishirikiana na mimi, nitaungana naye.